Misingi ya maendeleo endelevu katika sera na programu za kitaifa ili kubadilisha kuendelea kwa kuharibika kwa mazingira, kupunguza upotevu wa bioanuwai kwa kiwango kikubwa ifikapo mwaka 2010 na kupunguza kwa nusu asilimia watu wasiopata maji safi na salama mwaka 2015 na ifikapo 2020 kuboresha maisha angalau. Changamoto, uwezo wa kuyafikia, ni asilimia 74 tu ndio wanapata maji safi. Uwezo wa kuyafikia hilo target ya 74 ya wakazi wa vijijini wa kupata maji salama, maji safi na salama bado ni mdogo sana, na takriban asilimia 70 ya wafanyakazi wa mijini bado wanaishi katika maeneo yasiyopimwa na hafifu. Lengo la nane ni kuendeleza mashirikiano ya kimataifa kwa ajili ya maendeleo. Ni vigumu kuainisha taarifa za kijumla katika lengo hili, lakini mazingira wezeshi kufanikisha malengo mahususi haya yanajitekeleza katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano katika budget support, utakumbuka kwamba Tanzania tunapata msaada mkubwa sana katika budget ile ya serikali wanaita GBS. Kwa hiyo ni moja ya mashirikiano. Changamoto ni nyingi, lakini nimejaribu kuainisha tu chache hizi. Viwango vya umaskini bado viko juu zaidi kwa jamii za vijijini kuliko hata walio mjini, na tofauti ya mikoa inayozidi kuonekana kwamba inazidi kuwa kubwa. Vile vile mazingira ya ufundishaji kwa mfano katika elimu ya msingi bado si ya kuridhisha, na hii vile vile inajitokeza vile vile katika shule za sekondari na uduni wa miundombinu hasa maeneo ya vijijini. Next. Nini sasa baada ya 2015? Mnamo Septemba 2010 mkutano wa ngazi ya juu ya kimataifa uliitishwa ili kupitia maendeleo ya malengo ya milenia na kukubaliana kuhusu mpango kazi wa kuhimiza kukamilisha utekelezaji ifikapo mwaka 2015. Mkutano huu uliagiza mfumo wa Umoja wa Mataifa kuendelea kutaarifu mijadala ya kimataifa kuhusu maendeleo na kuongoza majadiliano katika ngazi hii kuhusu ajenda baada ya mwaka 2015. Kwa kuwa hivi sasa tunakaribia kufikia mwaka wa malengo ya milenia ambao ni mwaka 2015, maana bado takriban miaka mitatu, na kwa kuwa baadhi ya nchi bado hazielekei kuyafikia malengo ya milenia ikiwemo 2015 kama tunavyotarajia. Sasa hivi watu na taasisi mbalimbali duniani wameshaanza kujadili na kujiuliza kutatokea nini baada ya mwaka 2015. Wengine wameuliza nini kifanyike baada ya 2015 ili kuongeza kasi na kutoa msukumo wa maendeleo duniani. Next. Maswali haya yamepelekea serikali yetu kuagiza kuwa wadau mbalimbali, ninyi mkiwa ni miongoni, katika nchi yetu washirikishwe katika majadiliano hayo ili tuweze kutoa vipaumbele kitaifa na kupanga mikakati endelevu ambayo wadau wenyewe wanaamini kuwa itakuwa na ufanisi. Taarifa itakayotokana na majadiliano haya itakuwa mchango wa Tanzania katika kuandaa mikakati mipya ya malengo mapya tunayoamini yatatoa msukumo wa kimaendeleo duniani kote, hususani katika nchi husika. Labda niseme tu kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 59 duniani ambayo imechaguliwa ili kuweza kutoa mawazo yake katika kutengeneza nini kifanyike baada ya mwaka 2015. Kwa hiyo tuna bahati hiyo kwamba tunaweza tuka tengeneza dunia tunayoitaka kuanzia mwaka 2015. Lengo la mashauriano ya kimataifa. Lengo la mashauriano ya kimataifa ni kuchochea mjadala ya wadau mbalimbali kuhusu ajenda ya maendeleo baada ya 2015 kwa kutoa msingi wa uchambuzi, mchango na mawazo yatakayosaidia katika yafuatayo: kujenga taswira ya kimataifa kuhusu hali ya baadaye tunayoitaka kwa mapendekezo madhubuti kwa serikali, mashirika ya kijamii na wadau wote wa maendeleo; kusikia sauti za masikini na makundi yaliyowekwa pembezoni na kuwezesha michakato ya utetezi wa masuala haya; kutambua na kuchambua masuala muhimu yanayoathiri maendeleo baada ya mwaka 2015; kushawishi michakato ndani ya serikali ioane na mategemeo ya mashirika ya kijamii katika ajenda ya maendeleo ya baada ya mwaka 2015. Jukumu la ESRF katika mchakato huu. Katika kutekeleza mchakato huo, Taasisi ya Utafiti wa Mambo ya Uchumi na Jamii, Economic and Social Research Foundation, imeombwa kusimamia majadiliano hayo katika maeneo yafuatayo: serikali za mitaa, Asasi za kiraia, watoto, wazee na wanawake wadogo, young women. Yako maeneo mengine ambayo wameombwa taasisi zingine kusimamia majadiliano ya wadau kwa maendeleo hayo. Majadiliano yanayosimamiwa na Taasisi ya Utafiti na Mambo ya Uchumi na Jamii yanaendeshwa katika kanda 7. Hizi ni tayari nishazitaja. Malengo na mategemeo ya warsha yatafafanuliwa kwa ufasaha zaidi na mwezeshaji baada ya mimi kumaliza. Hata hivyo, kwa kifupi, malengo makubwa ya warsha hii ni matatu: kuhakikisha kuwa wadau katika warsha hii wanahusishwa kikamilifu katika kuchangia mawazo na ushauri wao kuhusiana na mchakato mzima wa maendeleo wa Tanzania ili kujenga msimamo wa pamoja kuhusu Tanzania ya kesho; kuainisha na kuchanganua mambo muhimu yanayohusu maendeleo ya nchi yetu baada ya mwaka 2015; kutoa mapendekezo ya mambo muhimu na mikakati yenye tija kuliendeleza taifa hili baada ya mwaka 2015. Next. Mwongozo. Maswali ya kutuongoza kwenye majadiliano yametayarishwa na mwezeshaji. Watakuwa karibu sana na wadau wakati wa majadiliano. Tunaomba sana washiriki au wadau wetu kulisaidia hili kwa kuhakikisha kuwa mawazo na michango yenu mnaitoa yote bila woga, ili tusaidie kufikia malengo, kufikia matokeo ya warsha yetu. Tushiriki wote na tuwe wazi na tuhakikishe tunayasoma kwa uangalifu sana na kuelewa maswali yanayoongoza majadiliano. Wanawarsha wawe huru kuuliza maswali kwa wawezeshaji muda wowote. Next. Hitimisho. Kutokana na maelezo yaliyotolewa, utekelezaji wa majadiliano haya yanazingatia kanuni muhimu zilizopendekezwa na Kamati ya Maendeleo ya Umoja wa Mataifa. Hiyo Kamati ya Maendeleo ya Umoja wa Mataifa ni kwamba kupanua wigo wa mashauriano ili kuhusisha wadau mbalimbali watakaoguswa na ajenda ya maendeleo baada ya 2015 na kusisitiza ushiriki wa watu ambao wamewekwa pembezoni katika mchakato wa kutoa maamuzi. Lengo kubwa katika mchakato huu ni kusikiliza sauti na mawazo ya vijana, watoto waliowakilishwa kwa kiwango cha chini, maskini na wanyonge, lakini vile vile kuhakikisha kuwa washiriki katika mashauriano wanapata taarifa muhimu zitakazoweza kutoa mrejesho na kuchangia taarifa ya kitaifa na kimataifa kuhusu hali na maisha ya baadaye ya Tanzania tunayotaka. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba sasa ni kuwasilisha mada. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Tutafika nje hapo tutaelekezwa mambo yatakavyokwenda. Kwa hiyo naomba tu tunyanyuke taratibu wote tufike nje kwa ajili ya hiyo picha pamoja. Asanteni.
Huyo dada hapo huonekani. Eh.